Pura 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 pura. Binadamu, kuna shida gani? Katuroga nani kama ni pumzi? Mungu katupa akili, katupa na macho, katupa. Huyu Mungu Bwana anapenda na sisi, ona katupatia maarifa. Yes, wewe ni nani unasababisha ajali? Wewe ni nani unasababisha mauti? Juzi juzi imetokea Mwakata, juzi juzi Mungu wangu nimekoma na ujumbe mwingine, pengine wengine watazingatia, watazingatia, wakina jamii tumejenga dunia kazia kazia kazia. Kuna kumba pale hatujale. Yes, abiria na kusihi unapoanza safari bila mkanda. Hey, tena na kusihi ukiwa na mwendo kasi, piga simu tupa namba. Hey, atukamba dereva umebeba watu, hujabeba viatu. Halo, natambuza ni kutoka bodaboda ni pale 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 watu
Kutokomeza ajali tunaweza mimi na wewe,
Binadamu, kuna shida gani? Katuroga nani kama ni Mungu? Mungu katupa akili, katupa na macho, katupa. Huyu Mungu anapenda na sisi, ona katupatia maarifa, yes, ya kupambanua mambo, kupambanua jambo, lipi ni zuri, lipi ni baya. Sasa wewe nani unasababisha ajali? Wewe nani unasababisha mauti? Unaendesha umelewa, sakari ndio umelewa, kwani ujioni? Kuendesha basi tumekuwa safari, tunaendesha dogo dogo, juzi juzi imetokea Tabata, juzi juzi imetoka vijana, nguvu kazi inapotea ni kwa vijana, nguvu kazi inapotea ni kwa vijana. Useme kwa madereva wanalewa sana, za barabara kwa wote na maana. Mambo vipi wana? Mambo vipi wana? DJ, DJ, DJ. DJ, DJ. Mambo vipi wazee? Mko poa? Mko fresh eh? Tuko pamoja sana.
Na malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwa polisi nchini Tanzania, wengi wakidai kwamba polisi wanakiuka haki za binadamu kama vile unyanyasaji, lakini pia kuwapiga mahabusu, kwamba hiko ni kinyume cha sheria. Watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti, lakini watu wengi pia wameweza kutoa ya kwao ya moyoni kwa ambao yalishawahi kuwakuta, lakini kwa ambao wameshuhudia, lakini kwa ambao ni wadau wa haki za kibinadamu. Sasa moja ya mtu ambaye ametoa maoni yake, lakini pia ameweza kuongelea swala hilo ambalo limekuwa kwa sasa likishika sana kasi, watu wakilizungumzia kwa uwanda mpana sana, ni mwigizaji kutokea nchini Tanzania Idris Sultani. Kupitia mtandao wa X katika akaunti yake, Idris Sultani ameandika maneno haya ambayo yameonyesha kwamba yeye mwenyewe yupo upande kwa wale ambao au hayuko upande kwa wale polisi ambao wanafanya majukumu yao kinyume na sheria. Ameandika hivi, amesema: jambo afande, kuna video nimeiona ya polisi anapiga hip hop on stage Shinyanga, nikafurahia sana kwa jinsi waliokuwepo wamefurahi sana na kuona huyu ni wetu kabisa. Hivi polisi ulianzaje kwani? Labda tukijua hili tunaweza kujua jinsi ya kuwa miongoni mwa majeshi ya polisi bora kabisa duniani. Watu walipoanza kuwa wengi kwenye eneo moja, ilipelekea wengine kuwa wadanganyifu kwa kuiba mavuno ya wengine na kadhalika. Baadaye wakaja wezi wakubwa zaidi, wanaiba himaya, wanaiba ardhi. Fulani na fulani ni fulani, wakasema jamani, sisi hapa ndo tuna nguvu, Tunajitolea, tutalinda, ila nyie mtatugawia kidogo kwenye mavuno yenu tuishi. Ikafika wakati wanaiba kwa makundi makubwa bila kuogopa polisi, na polisi wanauawa. Wakasema hapa sasa inabidi tuwe na mapolisi special wa kupiga haya makundi makubwa, haya tuwape jina wanajeshi. Kwa dhana hii ya juu juu tu unaona jinsi polisi walivyokuwa kiungo kinachopendwa na kuaminika sana, sababu akiwa polisi wewe una uhakika wa amani, unaendelea zako na maisha zako. Vitabu vingi vikubwa leo ukisoma vinaongelea heroes ambao karibia asilimia 95 ni jeshi la ulinzi au wananchi. Ilikuwa mtu anapewa tuzo ya juu kabisa kwa uwezo wake wa kulinda wananchi. Majemedari yalikuwa yanarudi kutoka vitani, wanapokelewa kwa sherehe za maana. Nchi nzima inasimama kuipokea miamba imerudi, raha sana. Sasa hivi polisi ni kiungo kilichoingiliwa na sana na wasiopenda upolisi. Kila mmoja wetu ana polisi ambaye ni mshikaji wake, anatamani polisi wote wangekuwa hivyo. Naamini haya maneno polisi mnayaona na mna jambo dogo sana la kufanya, kuchukua imani kamili ya wananchi, kwa sababu nyinyi ndio imani yetu. Ila tuna hofu sana, yani sana, tukiwaona tu bila hata kuwa na kosa. Akamalizia kwa kusema katika kujenga taifa, mshikaji wenu mliyeishi naye sana. Hayo ni maneno ambayo au ni maandishi ambayo ameandika mwigizaji huyu kutoka nchini Tanzania Idris Sultani kuhusiana na jeshi la polisi nchini Tanzania. Japo malalamiko, watu wengi wamelalamika kwamba polisi wanapiga mahabusu na vitu vingine vya unyanyasaji kama hivyo. Kwa hiyo yeye ameiomba serikali, lakini pia ameomba jeshi la Tanzania, jeshi la polisi kuwa wao ni sehemu ya imani kwa wananchi. Isifikie kwamba mwananchi anapomwona polisi basi anaingia mitini hata kama hana kosa, kwa sababu tu anajua kwamba polisi ni watu ambao akikuona na namna gani wanaweza kukufanyia kitu chochote ambacho hakipo sawa. Yes, jina langu ni Kashimil Chapo, endelea kufuatilia Bongo5 TV kwa mengi na mazuri zaidi.